Wenye Yanga yao wako hapa. Unamwona hapa ni First Born. Hongera.
Shukrani sana ndugu yangu.
Goli 4.
Ya goli nne, na ni goli nne ambazo kuna za kiufundi, kuna la penati, kuna goli ambalo lilianzia kuanzia kwa goalkeeper wetu mpaka kwa mshambuliaji wa mwisho. Hii ndio maana ya timu ya mpira wa miguu. Sio tu timu unapata goli moja la ngekeo unachukua alama tatu. Unachukua alama tatu away ukiwa umerelax, una enjoy. Kuna goli ambalo hapa Mohamed Hussein goalkeeper Dodoma Jiji alilike, alishare na akacomment. Hii ndio Yanga bwana, unapigwa goli we mwenyewe unaridhika. Sio goli unapigwa sio dakika 90 unaona kama umeonewa. Hii ni Yanga ambayo unafungwa ndani ya dakika 60 70 una enjoy. Tukaanza ku relax, ku enjoy sex football. Ile gusa achia tuliifanya kwenye dakika 10 za mwisho. Mwalimu aliwaambia sitaki goli tena, I'm happy with the matokeo. Chezeni mpira, wafurahisheni wananchi hapa, sikukuu iende fresh. Zikapigwa zile gusa achia, tuende kwao.
Kuna timu na kuna klabu. Kwa ujumla klabu ya Yanga, kwako nani man of the match? Kwa klabu.
Kwangu mimi man of the match kwenye mchezo wa leo ni Clay.
Sio nimesema kuna timu na kuna klabu. Kwa ujumla klabu ya Yanga, kwako nani man of the match? Kwa kila siku.
Man of the match Engineer Hersi ndugu yangu. Yaani unataka nikwambie nini wakati usajili anafanya yeye? Mashabiki tunapata furaha kupitia yeye. Viongozi wengine wadogo wadogo kwenye timu wananeemeka kupitia Engineer Hersi. Hata huyo GSM asingekuja kama sio Engineer Hersi. Kwa hiyo Engineer Hersi sio man of the match tu. Engineer Hersi ndo game changer kikosi cha Yanga na klabu nzima ya Yanga. Man of the match wa leo mimi naridhika naye. Unajua mechi nyingi za Yanga man of the match anapatikana wa ukweli. Mimi nakuibia hiyo sina hii ipeleke mjini. Yanga ndio timu pekee hizi tuzo za NBC za man of the match zinaenda kwa mtu ambaye anastahili. Kama kwenye mechi tokea tumecheza hizi 15 14, kama walikosea ni mara mbili tu, lakini mara zote Yanga anapocheza man of the match anakuwa ni wahalali. Tofauti na timu nyingine, mshambuliaji anakuja anapiga penati anakuwa man of the match. Jana yenyewe ameona tu aibu, man of the match alikuwa anapewa upande wa Simba. Yanga ndio timu pekee kwenye Simba na Yanga ambaye man of the match wa NBC anapewa uhalali.
Hapo unagusia aua.
Hiyo sasa wewe umesema wewe. Kuna siku unaona anapewa yule aliyeombewa lakini siku hizi amestop kufunga, Ateba au ndo za kwake zile nne na hizi tatu za uwizi moja anastahili. Yaani wale wanagaiana gaiana tu. Hata wenyewe Simba walikuwa wanapiga kelele juzi. Kwa nini Chasambi hajapewa man of the match na amepewa Jean Charles Ahoua? Sasa Simba wenyewe wachezaji wao wanakuwa wako kwenye conflict, kuona huyu ana deserve, huyu ana deserve. Mimi ni nani? Kwa hiyo nakwambia hii ni fact, Yanga ndio timu pekee man of the match wa NBC mdhamini wa ligi anaenda kwa mtu halali.
Baada ya hapa,
Baada ya hapa kituo kinachofuata ni Fountain Gate. Sio tu Fountain Gate, Fountain Gate kwenye uwanja wetu ambao tunajidai nao. Kuna watu wanataka kuhama ule uwanja. Sasa tunawaambia Yanga ndio mwenyeji wa dabi inayokuja. Tunaweza tukaachilia mapato mbali. Tukamwambia bwana engineer, hii timu inahitaji alama tatu muhimu. Kuna watu uwanja wanauogopa. Tia mechi ya dabi hapo. Wanaweza kaingia pale watu 2000 na dabi ikachezwa. Mbona dabi zinachezwa mkoani? Kama dabi iliweza kuchezwa uwanja wa Majaliwa, dabi iliweza kuchezwa uwanja wa Mwanza, dabi imechezwa mpaka Arusha Mkwakwani. Kwa nini dabi ishindikane pale KMC? Unaingiza watu kwa tiketi za 100,000, watu 100,000 pale, ukiwaambia wanakuja kwenye dabi kwa hii city. Kwa hiyo kama itampendeza Engineer Hersi, uwanja wa nyumbani ubaki pale pale, KMC Complex, dabi ya Kariakoo.
asante Kevo.
Shukrani sana.
Asante.